Habari yako kaka?
Nzuri, shikamoo.
Tumeambiwa wewe ni mtoto wa Mrisho Mpoto.
Ndio, naam.
Iko vipi? Ni kweli mtoto wa Mrisho Mpoto, na kwa nini umeamua kufanya kazi ambayo anafanya babako?
It's like a talent, let me say. Ni kweli kwamba ni baba yangu mzazi. Pia na kwa sababu gani nimefuata nyendo zake, it's because it's like I'm kind of interested on it and I am willingly to do it and I know I can do it because
Kitu gani haswa kimekuvutia kule kwa babako?
it's nature. It's all about nature because when the nature agrees on how you are supposed to be, that's how you are going to be.
Sawa sawa. Pale wakati unaigiza muda ule tulikuona hadi unatokwa na machozi. Kitu gani kilikufanya hisia zako mpaka ukatoa machozi, lakini pia tukaona baba amekuja kukusapoti? Alikuja kukusapoti ni kwa sababu ulikuwa na hisia zaidi ama kitu gani kilikuvuta haswa katika siku ya hii leo ya madawa ya kulevya?
Kitu ambacho kimenifanya nitoke na machozi ni kwamba it's a life history ambayo nimeipitia. Ni kwamba niki trace back kitu ambacho kilichotokea, the life situation from where I began until where I am right now, it's kind of footstep ambayo nimemake na changes ni kubwa ambazo nimezimake. Sasa kwenye kusimulia ile life situation, life story, ni lazima utabubujikwa na machozi for sure.
Sawa, ilikuwa ni rahisi kwa kiasi gani kwa mzee wako Mrisho Mpoto kukuruhusu kufanya hiki ambacho unakifanya?
They say don't try to do something, dare do something. It was like this position, it wasn't supposed to be mine for sure. It was for my young bro who was supposed to take this position, but he told me, go do it, not trying it, go do it. That's what he said to me. And I did it. That's where I'm at right now.
Na kwa sasa kaka yako huyo ambaye ilikuwa ndio nafasi yako, kwa sasa yeye anafanya vitu gani?
Kakangu ni mwanajeshi for sure, so far. Ni mwanajeshi. Commando. Yes.
Okay, malengo yako ni yapi baada ya hapa?
For sure, malengo ni makubwa kwangu na ndoto zangu naziona zinaelekea kutimia. For now I can't say my dreams, lakini dreams zangu ni siri yangu. Mungu amepanga. Kwa hiyo siwezi nikasema ndoto zangu ni kwa mtu fulani baadaye, lakini nina ndoto zangu, ni siri yangu.
Sawa, mtu ambaye anataka kukufuatilia katika mitandao ya kijamii anakupataje?
I use my real name, Yasini Mrisho Mpoto, that's my name.
Yasini Mrisho Mpoto.
Naam.
Hongera sana bana, mtoto wa Mrisho Mpoto, Yasini Mrisho Mpoto. Hongera kwa siku ya leo.
Asante sana.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.